Kutokea katika ukurasa za mitandao ya kijamii, na moja kati ya kitu ambacho amekizungumza Mange Kimambi ambaye ni moja kati ya watu ambao ni influential katika upande wa burudani, amezungumza kuhusiana na suala la Kajala pamoja na mwanaye Paula hapo jana kuzindua ile TV show yao ambayo inakuwa ikirushwa katika TV ya Zamaradi Mketema ambaye ni mtangazaji maarufu, mtangazaji wa zamani Zamaradi Mketema ambaye ana TV inaitwa Zamaradi TV ambayo inapatikana kwenye kingamuzi cha Azam TV. Sasa baada ya Paula na mama yake kuzindua hiyo TV show, Mange Kimambi amekuja juu na kuanza kuzungumzia issue ya sakata hilo. Anasema hivi: mnajua nini? Pesa ni mwanaharamu. Mi mwenyewe nilizani by this age ningekuwa mtumiaji wa kawaida sana mitandao ya kijamii, labda nisingekuwepo kabisa, ila baada ya kuonja pesa za biashara ya umbea nahisi nitakuwa nafanya hii kazi hata nikiwa na miaka 100. Imagine Zamaradi anavyojiwekaga kwenye jamii, mama mdada fulani hivi ambaye mwenye busara na heshima zake, ila leo yuko tayari kuzidi kumharibu mtoto wa mwenzie ili yeye atengeneze pesa kupitia huyo mtoto. Pesa tamnyie, busara zote zimepotea. Inabidi mnielewe tu na mimi mnaona mpaka Zama kaona pesa tu, busara zote katupa kule. Eti mambo anayofanya Paula ni sawa na mambo ya watoto wa age zake wanafanya. Watoto wa age zake si ndo wakina Sonia wa Mona Lisa na akina Boke wa Mange Kimambi? Wenzie mbona wako chuo kikuu wanatafuta elimu, yeye yuko mjini anatafuta ustaa kupitia njia mbovu. Hivi Zama, huyu mtoto angekuwa wako ungefurahia hiki kitu? Ungependa Shubi awe hivi baadaye? Eti ana nyota. Kuna kiumbe kilichosifiwa kina nyota zaidi ya Wema Sepetu? Leo kaishia wapi na ile nyota yake? Nyota imeishia kwa Whozu. As a parent we should have always want better for our kids. Wazazi inabidi tutake watoto wetu zaidi ya sisi. Huyu mtoto anapitia mule mule alipopitia mama yake na anti zake. Hivi Paula anaingia katika robo ya uzuri wa mama yake alivyokuwa kwenye age yake? Sidhani kama kuliwahi tokea demu mkali enzi zile zaidi ya Kajala, ila kaishia wapi? Yuko miaka 40 bado anadanga mjini ndo aishi, ndo Paula anapoelekea. Huyo mtoto kaliwa mpaka na Dai. He, mind you Dai alishakula Kajala. Kajala kidogo afya ilipo find out Dai ana mahusiano na mwanae. Ni kipindi kile Paula alipofungua duka then Wasafi wakawa wanamfanyia promo duka, Kajala kamia kwa hamo Paula yuko home peke yake, Dai akawa analala na Kajala, na ndo kisa cha ushoga wa Zuchu na Paula kuisha. Jamani, msitake mimi nifunguke zaidi umbea wa app nikaupeleka Instagram. Anamaliza na kusema hivi, imagine mtoto kashashare vitu vingi mpaka na anti zake na mama yake mzazi na kina Zama wako hapa wanamwambia ana nyota. Zamaradi, shame on you, unamzidi kumpoteza huyu binti. Eti nyota, nyota walikuwa nazo kina Wema na zikazima kama mshumaa. Ameingia ni moja kati ya vitu ambavyo amezungumza Mange Kimambi kuhusiana na sakata la TV show au TV reality ambayo imekuwa wameizindua Kajala pamoja na mwanae Paula, katika vitu ambavyo vimezungumzwa kwamba ni moja kati ya kitu ambacho ni ubunifu wa hali ya juu kwa maana ya kutumia ustaa wao katika branding tofauti, katika kwenda kujitangaza zaidi katika zile TV show ambazo tumekuwa tukiona wakifanya kina Kim Kardashian na wengine kwa wenzetu.